Depu ni aina fulani ya mshambuliaji ambaye ukimwachia nafasi moja anaweza akakuweka hiyo hiyo. Ndio Depu yuko hivyo. Yaani nafasi moja ambayo utamwachia Depu huwa akaangi chips. Hiyo hiyo anaweza akushona nayo. Na leo mmeona kwenye mechi hii chance yake ya kwanza, pasi ya hatari, muda amepiga katikati, ameshona mtu. Huyo ndio Depu. Chance ya pili imekuja mpira mrefu, katia kwenye gamba, kamba. Chance ya tatu kamba. Ni aina fulani ya mshambuliaji ambaye sio mkaanga chips. Unajua maana ukaanga chips? Mtu anaingia kwenye sita watu Depu sasa ashavuka hizo level. Yeye anakushona kwenye chance ambayo utampatia. Na ndio maana anaelewa kwa nini Depu akimaliza mechi hajafunga goli basi unakuwa mjadala mkubwa kweli kweli, kwa sababu watu wanajua quality yake. Hivi jumla Depu ana goli ngapi sasa hivi zanguni? Mnahesabu?
Nimeona sehemu umeandika na magoli mengi kuliko idadi ya mechi alizocheza.
Sawa. Sasa achaneni na Depu, ana goli sio 8 9, achaneni naye. Huko Depu ni mbali sana kuzungumzia hat-trick. Zungumzia kwanza goli la Casemiro na rekodi ambayo yuko nayo. Na sio tu huyo aliyeondoka. Wako pia mawinga swala wengine wapo. Wako swala wengine kwenye kombe la shirikisho hawana goli hata la offside. Lakini Casemiro miaka 16 ana goli clear kabisa, kafunga. Tena kwenye eneo hatari, ka receive, kaingia ndani, katandika mashine, mtu imemgonga imekwenda kambani.